Happy Saturday and welcome back to Dani's Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. As we speak right now, President William Samoei Ruto, together with his crew under Kenya Kwanza government, are under serious pressure ahead of the by-election that is going to happen on 16th July 2026 in Ol Kalou constituency, Nyandarua County, because their candidate under UDA party have been seriously rejected on the ground despite President William Samoei Ruto spending over 1 billion on the ground on bribes, over 10 billion on project, lakini people does not love their candidate. Despite Ruto spending millions of money in Ol Kalou, bado candidate wao hatakiwi kwa ground, yani wataki mambo ya UDA. They are chanting Rigathi Gachagua's candidate called Douglas Waweru. Then to make it worse, some of the development that Ruto took to the people of Ol Kalou are being returned back. Things like mattress and gases. Ruto alizipeleka, lakini saizi zinapelekwa kwa DCP people ili zirudishwe kwa serikali ya William Samoei Ruto kama mattress. Zile mattress ni za wagonjwa huko. Yeah. Zile mattress zimeandikwa Government of Kenya, GOK. Zile mattress ni za serikali. Sasa hizi watu wa Mount Kenya wanarudisha mattresses na gases. Hawazitaki.
Makeria tũnyitĩrĩra gĩtungati gitũ na Senator Methu. Tũrenda kũmũririkania ũndũ ũmwe. Ira mattress nĩciokire, nĩcio ici, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhenio na ici, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhenio na ici, ici nĩ indo cia kũmũhenia, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhenio na meko, nĩ mũgũcite, citeo biũ, cicokio. Aya, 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 aya. Na nĩkĩo kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, halo, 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 tũtigacoka.
Wewe.
Well, hawazitaki, by the way, and I'm going to play through that video so that you can understand how Ruto is being embarrassed in Ol Kalou constituency. And before we proceed, ladies and gentlemen, please, I'm requesting you to like our video. Like the video, you automatically shows us your support on what I'm doing on this platform. Thank you so much for that support of the like and also subscription. Let us continue with our analysis concerning what is happening in Ol Kalou constituency. Secondly, what is happening right now in Ol Kalou reminds me with the statement that Rigathi Gachagua once upon a time said in front of President William Samoei Ruto during the burial ceremony in Nyandarua County. Do you remember when Gachagua said that ni ukweli Ruto ulinitoa kwa serikali yako lakini haukunitoa kwa roho za watu wa Mount Kenya region?
Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli, ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua, ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali Rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati.
Which is true. Ama hamkuambiwa, ama hamkusikia Gachagua akisema hivyo. Sasa hizi maneno za development ambazo zinakuwa return ni true, it is true that Gachagua is the kingpin within the Mount Kenya region. Because by the way, hakuna kenye Gachagua anapeana huko Mount Kenya. Because ingekuwa ni competition, Ruto angekuwa anapeana 20,000 gases, maybe Gachagua anapea 21,000. But that one is not happening in Ol Kalou. Huko Gachagua wanapeana tu capes, branded t-shirts na nini, mambo ya hizi ma speedboat manini hakuna huko. Hizo naye hakuna huko. Hakuna. This is the video of mattresses, gases being returned.
Ate kazi ciaku na mũcere nĩnogete.
Nĩtũkwendia kura gaka kameko tũtirugaga ona tene, tũtiriaga ona tene, ona tũtikomaga ona tene.
Wothe wĩna mũkondoro tondũ ũrakoma mũkondoro wa mũrwaru.
Tũgũcokia nĩguo nĩ gwetherwo ũtwarwo gwa cibũ, ũtwarwo thibitarĩ nĩguo mũkondoro wa thirikari andũ a Gacoko makinyire. Eh? Wandĩkĩtwo thĩ. Ũyũ nĩguo aheanagwo. Reke ndũgome. No ũyũ rĩ, ndatigana naguo, reke ũkome haha rĩ. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ na rĩu wĩ mwĩthi rĩ, wĩna mũndũ ũrokĩrĩrio mũrwaru, ũkĩheo mũndũ ũrokĩrĩrio mũrwaru, ũraũrutire kũ?
Mũkondoro ũyũ ndĩrahetwo nĩ andũ a UDA na niĩ ndikwenda, na ndĩrerĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ 3,000 coke mwena wa ndĩramera ndikwenda. Ndĩrenda kũũcokia, ndĩrenda kũũcokia.
Na by the way, mũndũ wothe wĩna mũkondoro, tondũ ũrakoma mũkondoro wa mũrwaru, tũgũcokia nĩguo nĩ gwetherwo ũtwarwo gwa cibũ, ũtwarwo thibitarĩ nĩguo. Na onakorwo wĩnaguo gwaku, ndũkagerie kuongerera rũrĩrĩ ũkomeire mũkondoro wa thibitarĩ. Nĩmwaigua ndauga? Nĩmwanjigua wega? Inyuĩ athuri, ũyũ nĩ wa thibitarĩ, ũkomagĩrwo nĩ mũndũ wĩ mũrwaru nĩguo. Ĩni nĩ wetherwo harĩa ũgũtwarwo, ĩni nĩ wetherwo harĩa ũgũtwarwo, nĩ wetherwo harĩa ũgũtwarwo, na ngwĩcia nĩ ahona. One time. Asante. Thank you very much. Nĩ wethwo ũrĩa ũgũtwarwo thibitarĩ. Anake arĩa akwa, nĩ wethwo ũrĩa ũgũtwarwo. Nĩ wa thibitarĩ. Na nĩ
Mambo imechemka Olkalou and I like that one. Wacha watu wa Olkalou wakule. Yaani mpaka gases, mpaka transformer ambayo Ruto alitumia kuconvince watu wa Malava constituency, Watu wa Mbeere North constituency ili wapigie watu wa UDA candidate kura, zimeng'olewa huko zinapelekwa Olkalou constituency. Then ukiuliza unaambiwa vizuri that oh, zinaenda kufanyiwa services huko. Why now? Kwani hizo services hazingefanyika some days ago, some months before the by election? Si wangezifanya hata after by election? Mwache kuconfuse watu ba. Sijui Gachagua alipatianga watu wa Mount Kenya region nini? Yaani watu wa Mount Kenya region mnapewa mpaka development yenye hamjaiona, Mpaka mmefunguliwa hoteli ya kukunywa chai for free. Viatu mnanunuliwa. Sasa hakuna kuenda kazi Mount Kenya region. Ah, unaenda in Nyandarua. Watu Nyandarua, watu wa Nyandarua wamecamp sasa Olkalou constituency. All the people, in fact, they are neighbors. Watu saizi wana camp tu huko because huko kuna mazuri. Matao tao mara, yani biashara saizi iko vizuri huko because money is flowing. Money is seriously flowing in Olkalou constituency. Whereby some right now, some Kenyans are now praying so that their MPs can die, so that their governor can die, so that their MCA can die, so for them to receive development. What is happening in Olkalou is like Ruto is trying to tell Kenyans that for you to receive such kind of goodies, such kind of serious development, a leader must die in Kenya. Because tuseme tu kweli, if Ruto could have been doing all this to 47 counties in Kenya, to all the constituencies in Kenya, by then tungekuwa mbali sana. Ingekuwa that all the constituencies wanapata development ambayo inaenda Olkalou, saizi watu wa Kenya wangekuwa mbali sana. Ama nimedanganya? Let us be honest. If Ruto could have been doing such kind of development across the 47 counties in Kenya, in all the constituencies, tungekuwa mbali sana in the name of development project. But that one is not happening. That one is not happening if a leader die. But sijui ni nini ambayo imefanya Ruto akainvest kwa Olkalou. Because during the Emurua Dikirr constituency, si kuona maendeleo kama hizi. Although zilikuwa but hazikuwa kama hii. During the Malava hazikuwa maendeleo kama hizi. During Mbeere North zilikuwa but hazikuwa kama hii ya Olkalou ambayo mpaka watu, yani watu hawaendi hata kazi. So what Ruto is doing in Mount Kenya, Ruto is trying to tell ODM people that he can't leave Mount Kenya region. Yeah, that is a right message, direct message. Because if you see the kind of development that Ruto from Nyanza have been receiving, you can't compare them with what is happening in the mountain. Ruto anajaribu kuambia watu wa Mount Kenya region that, yani kuambia watu wa Mount Kenya region that hawezi akawacha, he's not ready to lose them. Na tena anajaribu kuambia watu wa ODM kwa broad base that huko Mount Kenya region hao ndio walifanya mimi nikakuwa rais.
Sasa Mount Kenya region siwezi nikawaacha. Hey. It is true. That is what Ruto is trying to confirm. That development iko na nini yake. So Ruto is afraid of losing that Mount Kenya region. Ruto is afraid of losing Mount Kenya people pure once and for all ahead of 2027 election, because anajua kura yenye iko huko ni kura ambayo ni serious. Wachana na kura ya Nyanza ambayo imekuwa splitted. I had the governor of Homa Bay County, Gladys Wanga, saying that, oh, tuko na kura ya 3.4 million ambayo tutapelekea Ruto. Mnapelekea Ruto mkitoa wapi? Nani amesema sisi tutapigia Ruto kura? Huh? Mimi hata kama Ruto atarudi, lakini hatarudi na kura yangu, arudi tu na kura ya watu wengine. Watu wa, our leaders wa Nyanza region ambao Raila aliwacha kwa serikali, wacha kudanganya Ruto ati sisi pia tuko kwa broad base. Nani amesema tuko kwa broad base? Wacha kusema that sisi, sema wewe kura yako utapea rais, si ati Ruto, si ati sisi tutapea Ruto kura. Wacha kuingiza watu wa Nyanza region kwa hizo vitu zenyu. Si nyinyi ndio mnaenjoy kwa hiyo serikali? Ama ni akina nani? It is you people that are enjoying. So stop involving the innocent Luos from your own political business. Sisi hatuenjoy hizo vitu. Ah, ah. Apart from handout, hakuna kitu kwenye tunaenjoy huko. So things are still boiling nicely in Ol Kalou, and Ruto didn't expect this one. Najua Ruto alijua tu that nikishapeleka development huko hakuna mtu mwenye atasikia mtu wa DCP, hakuna, ama mtu wa Jubilee, ama mtu wa nani. Oh, they knew that one. And how I wish Gachagua pia aende aanze kucampaign huko. How I wish Senator John Methu I request Gachagua support aende huko. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Remember to subscribe, comment, share and like the video. Bye bye.